Violence has been rampant in Sudan for quite some time, but during this current conflict,
Mona Rishmawi ni mpelelezi huru wa ujumbe wa kimataifa wa kutafuta ukweli kwa ajili ya Sudan na ameelezea kwa kina kuhusu changamoto kali za kibinadamu na usalama zinazosababishwa na mzozo unaoendelea nchini Sudan, akiangazia unyanyasaji wa kijinsia, ukosefu wa usalama wa chakula na mivutano ya kikabila wakati wa mkutano huko Geneva.
I personally talked to women myself, women and girls myself, who were subjected to sexual violence.
Binafsi nimeongea na wanawake wawili, wanawake na wasichana ambao walikumbwa na ghasia za kingono.
And as I say, this is a shameful story, to be honest.
Na kama nilivyosema, hili ni moja. Hii ni habari ya aibu kweli.
When the war is being fought on the bodies of women, that's really shameful.
Unajua, wakati vita vinatumika katika miili ya wanawake, hiyo ni aibu sana.
We have seen something that I never saw before. I worked on Sudan before in the last 20 years.
Rishmawi amesema manyanyaso ya kingono yamekuwepo Sudan kwa muda mrefu, lakini wakati wa mzozo huu tumeona kitu ambacho sijawahi kukiona hapo kabla. Nilifanya kazi Sudan katika miaka 20 iliyopita, akielezea habari mbaya sana kutoka kwa manusura.
It is very difficult to have numbers, to have figures.